Haleluya. Sasa leo andika jinsi ya kutembea katika mfumo wa ufalme. Jinsi ya kutembea katika mfumo wa ufalme. Jinsi ya kutembea katika mfumo wa ufalme. Nimekuwa nikiwafundisha habari za mfumo kwa muda sasa, na mara zote nimekuwa nikisema, hasa tukizungumza mfumo, unaweza ukaandika neno anga. Wale mnaotumia Kiingereza unaweza ukaandika neno atmosphere, kwa maana ya anga au mfumo. Baada ya kumwamini Yesu na unapookoka, unatakiwa uanze kuishi kwa mfumo tofauti au kwa anga tofauti au kwa namna tofauti. Sasa shida inakuja pale ambapo tunaposema baada ya kuokoka maisha yako yanatakiwa kubadilika. Lugha kama hizi zimezoeleka sana kwa kanisa, maisha yako yanatakiwa kubadilika, na mara tunapogusa tu maisha yako yanatakiwa kubadilika, tayari akili ya kila mmoja inakwenda kwenye utendaji kazi au kwenye mfumo wa maisha ya matendo, kwamba kama ulikuwa na matendo maovu basi uyaache na uanze kutenda matendo yaliyo mema. Lakini ngoja nikwambie kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu mmoja ashughulike na watoto huko nje. Sasa tunaposema ukiokoka maisha yako yanapaswa kubadilika, sikiliza, hatuna maana ya kwamba baada ya kuokoka ndo uanze kutenda mema uachane na mabaya, kwa sababu tunajua hata kabla haujaokoka kuna mema mengi sana umefanya, japokuwa yako pia mabaya umefanya. Kwa hiyo utagundua swala la kutenda mambo mema si geni kwa mwanadamu yeyote aliyeokoka na ambaye hajafanya nini, na ambaye hajafanya nini, na ambaye hajaokoka. Matendo mema yana faida kwa wanadamu, ndivyo maandiko yanasema. Na maandiko yanasema katika ile Waefeso sura ya 2, anasema tuliumbwa katika yeye ili tutende matendo mema ambayo Mungu aliyafanya nini? Aliyaumba toka ni awali hata ya kabla ya uumbaji wako, kwa maana ya kwamba yalikutangulia. Na ndio maana matendo mema yako ndani ya kila mtu kutenda, hayako ndani ya Wakristo tu peke yao. Haleluya. Okay, utasema mchungaji, kwa hiyo nataka kudharau matendo mema? No, mimi sidharau matendo mema, ila ninakuonesha kwamba si jambo la kujivunia, maana hata wasioamini wanatenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaposema unapookoka maisha yako yanatakiwa kubadilika, maana yake ninataka uelewe ya kwamba ni kwenda extra mile, ni zaidi ya utendaji wa mema. Haleluya. Na nikasema moja, kuna ujuzi wa kutenda mema na kutenda nini. Kwa hiyo mema ni mabaya kama yalivyo mabaya. Okay, tunaelewana sasa? Naomba unisikilize vizuri. Kama ujuzi wa kutenda mema na mabaya umo ndani ya tunda moja, na kwa kulila hilo tunda moja unapata uwezo wa kutenda vyema na vibaya, basi hakuna utofauti. Maana yake yeyote awezaye kutenda vibaya anaweza akatenda vyema, na yeyote awezaye kutenda vyema anaweza akatenda vibaya. Kwa hiyo kutenda mema ama kujua kutenda mema ni kubaya kama kujua kutenda mabaya, kwa sababu yote yalikuwa katika mti uliokatazwa. Na ndio maana matendo mema sio jambo la kushangaza katika Ukristo au la kujivunia au linalotakiwa kuutafsiri Ukristo. Haleluya. Na ndio maana Mungu hakuweka wokovu katika matendo mema. Sawa sawa, eh? Yaani huwezi kutenda mema, yani hata utende mema magunia na magunia. Maandiko yanasema katika Efeso sura ya 2 mstari wa 8, mmeokolewa ni kwa neema, wala si kwa matendo yenu, mtu awaye yote asije akajisifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana hata wasioamini wanatenda mema na wakati huo huo wanatenda mabaya, kwa maana ya kwamba anayetenda mema ndio huyo mtenda mabaya, kwa sababu issue sio kutenda mema. Ni nani anayetenda hayo mema? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuokoka ni kuzaliwa upya, ni kuzaliwa. Hautendi mema kwa sababu ya kutaka kumpendeza Mungu, unatenda mema kutokea kwenye asili yake. Hello?
Hello.
Yani goodness must flow out of your nature. Yaani wema unatakiwa utiririke kutokea kwenye nini? Kwenye asili yako ya uumbaji mpya. Na ndio maana matendo mema hatuhitaji sana kuyaimba kanisani. No, ni asili yetu. Na ukimtendea mtu yoyote vyema, huna haja ya kutaka uishangaze dunia kwa sababu umetenda vyema. Yeyote anayekushangaa ama anayekusifia kwa kutenda vyema ni mshamba kama wewe tu uliyetenda na kusubiri hizo sifa. Zaidi ya matendo ni zaidi ya matendo mema. Kinachokwenda kubadilika hapo ni mfumo. Sema mfumo. Ni mfumo. Mfumo. Sasa nimekuambia uandike somo ni nini? Jinsi ya kutembea katika mfumo wa ufalme. Jinsi ya kutembea katika mfumo wa ufalme. Kwa hiyo kinachokwenda kubadilika ni mfumo, na ni lazima uwe na ujuzi au na ufahamu wa mfumo. Na ndio maana unapookoka au unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni tendo la hiari unalolitenda katika akili timamu kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Tunaelewana sasa? Ni tendo la hiari unalolitenda kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu ukiwa na akili timamu. Kwa maana ya kwamba ni lazima ujue ni nini ulichochagua na ni nini ulichochagua kuacha. Halo? Na tuna Wakristo wengi wako kanisani lakini hawajui kama wameokoka au hawajafanya nini. Hawajui. Ni lazima ujue ni nini ulichokichagua saa hiyo na ni nini ambacho umechagua kukiacha. Hata useme nimeokoka au nimechagua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lile neno Bwana kwa Kiingereza ni neno master au Lord. Lord. Sasa unaposema Yesu ni Bwana, utaona ulimwengu wa makahaba wote umewaaminisha walioamini na wasioamini, na imekuwa ni lugha ya kawaida kumuita mwanamke aliye na mahusiano na mtu fulani kwamba huyu fulani bwana wake ni fulani. Si ndivyo wao mnasema? Si ndivyo wao mnasema? Mna lugha nyingine tofauti na hiyo? Kwa nini hamna? Ni kwa sababu kuna mamlaka na kuna nguvu fulani katika hilo. Utashangaa wame za watu hawaitwi mabwana wa watu. Unanielewa sasa? Yaani wewe hujawahi kumuita mume wako bwana, lakini saa ukajua mwanamke fulani anatembea na mwanaume fulani, uko tayari kuwaambia watu ya kwamba yule fulani bwana yake ni fulani, kwa maana ya kwamba uko tayari kumuita mwanamume wa mwanamke mwingine nani? Bwana. Sasa sijui kama huwa mnajua maana yake ama uzito na ukubwa wa neno hilo. Lina maana kubwa na lina uzito mkubwa, na kadri unavyolisema ndivyo linavyochukua nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Na ndio maana mara zote makahaba huwa wanabaki kuwa na nguvu kubwa juu ya wanaume fulani.
Kwa nini? Kwa sababu kule ni mabwana, alafu huku ndani ni wame na akina baba, sio? Sikia, kuna mwanamke na mwaka unaweza ukaisha hajamuita mme wake mme wangu. Akawa nani? Akawa bwana. Akawa bwana kwa Sara. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Sara amechagua kuwa mtumwa wa Ibrahim. Ibrahim anafanyika Lord au master, alafu Sara anabaki kuwa mtumwa wake. Hiyo ndio maana yake tunaposema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Unasikia, ni Bwana na Mwokozi wa nini? Kwa maana ya kwamba sisi tumechagua kuwa watumwa wa hiari wa Bwana. Kwa sababu hiyo maisha yetu si milki yetu, ni milki ya Bwana wetu. Tunaelewana sasa? Na uchaguzi wetu si uchaguzi wetu tena, bali uchaguzi ni wa nani? Ni wa Bwana wetu. Haleluya. Na hapa ndipo panakuja uongo katika Ukristo. Yesu anabaki kuwa Bwana ambaye si Bwana. Si Bwana kwa sababu kwamba asili yake sio Bwana. Yeye kwa asili ni Bwana wa vyote, lakini si Bwana ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu robo tatu ya machaguo unayoyafanya katika maisha yako hayatokani na yeye, yanatokana na uchaguzi wako. Kwa hiyo maisha yako yamebaki kuwa ya kwako. Kwa hiyo unamdanganya Yesu ya kwamba ni Bwana wako, na wakati si nani? Si Bwana wako. Hivi mko mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo unaishi maisha ya uongo, na inawezekana unajua ama hujui kama unaishi uongo, kwa sababu shetani aina hiyo ya uongo alishaufanya kuwa kitu cha kawaida kwa kanisa. Wanabaki tu kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, lakini ukitazama maisha yao, mifumo wanayotembelea sio mfumo wa Bwana wao, ni mfumo waliochagua wao. Wageni wa somo hili, neno mfumo litawasumbua sana, kwa maana ya anga gani unatembelea ni katika ufalme, anga gani unatembelea. Sasa ninapozungumza juu ya mfumo, nataka uelewe ni mfumo ambao utahusisha ufahamu, kwa sababu hata wokovu ulipoupata uliupata katika ufahamu au katika akili zako timamu. Haukuokoka nje ya akili, uliokoka katika utimamu wa nini? Wa akili. Ulipochagua Yesu awe Bwana na Mwokozi, ulikuwa katika utimamu wa nini? Wa akili. Sasa katika utimamu wa akili huo, itumie hiyo akili ulio nayo kuanza sasa kujua mfumo wa huyo uliyemchagua kama Bwana na nini na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Anza kuingia katika mfumo wake kwa akili yako, ili saa unaitumia akili yako kuingia katika mfumo ulio wa kwake na usio wa kwako, au kuondolewa katika mfumo ule wa kwanza wa awali ulioishi na kuingia katika mfumo mwingine. Anza kwa kutumia akili yako, ujuzi, ufahamu wako. Chagua kujua kwamba sasa, tangu sasa nimeokoka, mimi ni Mkristo, nimemchagua Yesu. Kinachokiri hivyo ni utimamu wa nini? Wa akili yako. Sasa utimamu wa akili yako ukishafika mahali ukachagua hivyo na ukakubali hivyo na ukaanza kukiri hivyo katika maisha yako, sasa anza kujifunza katika akili yako timamu mfumo wa maisha wa huyo uliyemwita Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu unaacha maisha yaliyokuwa ya awali, unaanza kuishi maisha mengine. Na nimekuambia unapoanza kuishi maisha mengine ni zaidi ya matendo mema. Tunaelewana sasa? Kwa hiyo ninapozungumza juu ya habari ya badiliko la kimaisha, sizungumzi juu ya habari ya kutenda vyema, ni zaidi ya kutenda vyema. Kwanza akili yako itambue mambo haya. Ngoja tuanzie pale kwenye Warumi sura ya 8. Tuanzie kwenye Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi ile sura ya 8.
Mstari ngapi?
Anzia mstari wa kwanza.
Sasa basi.
Okay, vizuri sana. Anasema sasa basi
hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Umesikia andiko hapo mstari wa kwanza?
Amen.
Sasa basi, yani tangu saa Ulipomchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema kuanzia muda huo, na ndio maana andiko hilo au mstari huo umeanza na sentensi ya sasa. Now, sasa. Maana yake ni jambo la sasa, ni jambo ambalo lipo, sio litakalokuwa wala lililokuwa, ni jambo ambalo tayari lipo, na unapaswa kufahamu hivyo kwamba ni sasa. Sasa mimi ni nani? Sasa nini kinaendelea? Sasa mambo yamekaaje? Kila mmoja sema sasa.
Sasa.
Sema tena sasa.
Sasa.
Yes, hiyo sasa inatakiwa katika akili yako, katika ufahamu wako, katika ujuzi wako, kutambua, kujua, kuelewa na kufahamu. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Huo mstari una vitu kadhaa vya kutuambia. Moja, imetuambia iko hukumu ya nini? Okay. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Iko hukumu ya adhabu, sio itakuweko. Hukumu ya adhabu tayari iko. Tunaelewana? Ndio maana anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hukumu ya adhabu sasa iko. Tunaelewana sasa? Tazama Biblia yako vizuri. Hukumu ya adhabu tayari iko. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Nikaonesha kitu hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 11.
Mstari wa ngapi?
Hebu nenda kasome ule mstari nadhani wa 28. Hebu anzia 28. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Nenda ule mstari
Wa 28.
wa 28. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. 28, ni kama kuanzia 28.
Ndio.
Okay. Hebu soma hapo kwa haraka 28, 29, 30, 31 na 32.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe.
Kwa nini nimesoma mistari hii? Nimesoma mistari hii kwa sababu ya ile Warumi 8:1. Nilipokuambia sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Nikakueleza hii ni habari ya sasa. Anaposema neno sasa, maana yake ni mambo yaliyopo sasa. Yaani tangu saa ulipoamini, ulipookoka na ukamchagua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa uelewe sasa iweje, au sasa inakuwaje, sasa nikoje, sasa nini kinaendelea. Sasa anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Nikakwambia kwa nini anasema hakuna hukumu ya adhabu? Ni kwa sababu hukumu tayari iko sasa, imekwisha kuweko.
Amen.
Lakini kwa hao walio katika Kristo Yesu hakuna hukumu ya adhabu. Sio hakutokuwa na hukumu ya adhabu, hajaiweka katika wakati unaokuja, ameiweka katika wakati uliopo sasa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sasa niliposema hukumu ipo sasa, nikahisi hutonielewa, nikupe ushahidi ya kwamba hukumu sasa iko. Ndio hiyo tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 28, utaiona hukumu. Soma.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate
Yes. Lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo haule mkate na kukinywea kikombe.
na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa
Maana alaye na kunywa
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
kwa kuto kuupambanua ule mwili.
kwa kuto kuupambanua ule mwili. Anasema anayekula na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo hukumu tayari iko, lakini kitakachoiweka nafsi yako kuwa salama ni jinsi gani unakunywa. Je, unakunywa kwa kupambanua ule mwili? Kwa sababu ukinywa ukila na kunywa kwa kupambanua ule mwili, hiyo ndio itakayokupa usalama wa kukaa nje ya nini? Ya hukumu ya nafsi yako.
Amen.
Endelea kusoma.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi
Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kula na kunywa kwa kuto kuupambanua ule mwili, wako walio wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, Na watu kadha wa kadha wamelala, kwa maana ya kwamba watu kadha wa kadha wamekufa.
na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Wamekufa.
Wamekufa kwa nini? Na hawawezi kwa nini? Ni dhaifu kwa nini? Kwa sababu walikula na kunywa pasipo au kwa kuto kuupambanua ule mwili, na kwa sababu hiyo hukumu ya nafsi zao ndio ile kuwa dhaifu, ndio ile kuwa wagonjwa, na hiyo ndio ile wengine kufa au kulala.
Amen. Amen.
Endelea kusoma.
Lakini kama tungejipambanua
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa.
nafsi zetu, tusingehukumiwa. Amen.
Kwa hiyo hukumu ipo, na njia pekee ya kukaa nje ya hiyo, Paulo anasema katika Wakorintho hii, ni kwa kupambanua ule mwili. Halo, tusingelihukumiwa. Endelea kusoma.
Ila tuhukumiwapo, twarudiwa na Bwana.
Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana. Kwa nini anasema ila tuhukumiwapo? Kwa sababu tayari hukumu ipo, ila tunapojikuta ya kwamba tunatembea ndani ya ile hukumu, hukumu iliyoko juu ya nini? Hukumu iliyoko juu ya hao wasiokuwa katika nani? Katika Kristo Yesu.
Yes.
Kuna mtu yuko ananielewa hapa?
Amen.
Halo?
Hello.
Aha, endelea kusoma.
Isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
Isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
Na dunia.
Si unasikia hiyo?
Amen.
Kwa hiyo hukumu tayari iko juu ya ulimwengu, iko tayari juu ya dunia. Kwa hiyo unaporudi kule kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza, anaposema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Mojawapo ya kazi ambazo tunazifanya katika Kristo Yesu ni kuupambanua mwili wa Yesu.
Amen.
Tunapokula na kula meza ya Bwana, tunapopambanua mwili wa Yesu, yaani tunapokula kwa kujua nini maana yake, nini kazi yake, ina faida gani kwetu, ndipo ile mamlaka iliyoko ndani ya mwili wa Yesu inakuja kutenda kazi juu ya maisha yako. Maana yake na kuweka kwamba huyu anajua yuko katika fungu hili, hali na kunywa katika mfumo mwingine, bali anakula na kunywa katika mfumo halisia wa mwili wa Yesu.
Amen.
Si kama naelewa?
Amen.
Sasa basi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu.
Moja.
Niko nafundisha juu ya nini?
Jinsi ya kutembea katika mfumo wa kifalme.
Jinsi ya kutembea katika mfumo, jinsi ya kutembea katika mfumo wa kifalme.
Wa kifalme.
Kwa hiyo anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ujue hukumu iko. Iko kwa nani? Iko kwa hao wasiokuwa katika nani?
Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Amen.
Maana yake nini? Magonjwa ni haki yao, dhiki ni haki yao, tabu ni haki yao, kila aina ya shida na dhiki ni haki yao.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu umekwisha kuhukumiwa na iko hukumu ya Mungu juu ya ulimwengu. Iko. Kwa hiyo kuwa salama mbali na hiyo hukumu ni kukaa ndani ya nani? Ndani ya Yesu kama ulivyo. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wewe ujue ya kwamba niko ndani ya Yesu. Hello? Sasa basi niko ndani ya Yesu na kufundisha jinsi ya kutembea katika mfumo wa ufalme. Na nikakwambia sio tu badiliko la maisha kwa maana ya matendo mema, inaanzia hapo. Wewe kutambua ya kwamba niko ndani ya nani? Ndani ya Yesu.
Amen.
Naomba unisikilize vizuri. Na hii itakufanya kuwa salama kabisa dhidi ya matatizo na shida zote za ulimwengu. Itakufanya salama dhidi ya wachawi, itakufanya salama dhidi ya waangaji, itakufanya salama dhidi ya mfumo wote wa mapepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa salama. Ila inaanza kwa kujua na kwa kutambua wewe binafsi kwa akili zako timamu ya kwamba hakika niko ndani ya nani? Niko ndani ya Yesu. Na uwe unakiri na kutangazia ulimwengu unaoonekana na usioonekana ya kwamba wewe uko ndani ya nani? Uko ndani ya Yesu. Na kama uko ndani ya Yesu, kwa hiyo basi hukumu yoyote iliyoko juu ya ulimwengu, hukumu ya adhabu iliyoko juu ya ulimwengu haiko tena juu yako.
Yangu. Amen.
Haya yote ni mambo yanakaa katika nini?
Kili.
Katika ufahamu wako, katika akili yako.
Amen. Amen.
Wakati ukiendelea kufanya nini? Kuishi.
Amen.
Hayo yakae katika nini? Katika akili yako.
Wakati unaendelea kuishi maisha yako ya kila siku. Kinachozuia wateja kwenye biashara za walioko ulimwenguni hakipaswi kuzuia juu ya biashara yako. Kwa nini? Kwa sababu mfumo unaoutembelea si kama wa kwao. Unaelewa? Kwa sababu juu yako hakuna tena hukumu ya nini? Ya adhabu. Kwa hiyo wateja kwenye biashara yako ni nini? Ni haki yako.
Amen.
Tunaelewana sasa?
Amen.
Juu ya chochote unachofanya, huna haja ya kupoteza fedha hovyo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama ipo roho ya kupoteza pesa, unashika pesa alafu zinaisha, hujafanya lolote la maana, na ukikaa ufanye hesabu zako unagundua hata ulivyozitumia hujui. Hilo halitakiwi kuwepo. Sasa haliondoki tu hivi hivi, lazima lianze na wewe kufanya nini? Fahamu, ujue. Hapo ndipo panaanza kutokea badiliko la kimfumo, kwa sababu akili yako inapopokea ikafahamu na ikajua, maana yake unaanza kujing'atua na kujinasua kutoka kwenye mfumo wa kwanza na kujikuta sasa unaanza kuingia kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo kumbe unahama kwa njia gani? Unahama kwa njia ya akili yako, njia ya ufahamu wako, ya kwamba aha, okay, hivi ndivyo ilivyo. Kadri akili yako inavyokubali na kupokea ule ukweli halisi wa ufalme, ndivyo ambavyo badiliko la maisha yako linafanya nini? Linatokea. Sio, unanielewa sasa?
Amen.
Halitokuja badiliko lolote la maisha kwa kukemea kwa jina la Yesu. Litakuja kwa ufahamu. Ni nini unachokijua na ni nini unachokiri, ni nini unachosema, wewe ni nani, je, wapi ulipo? Kwa hiyo cha kwanza ni nini? Mfumo utashughulika na nini? Na ufahamu. Akili yako, akili yako ijue.
Amen.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Jambo la pili kujua katika mstari huo, amesema walio katika Kristo Yesu. Maana yake ni? Maana yake ni walio juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Hiyo walio katika Kristo Yesu, katika Yesu Kristo au katika Kristo Yesu, maana yake nini? Jambo lingine ambalo akili yako inapaswa ijue ni kwamba wewe sio tu wa Yesu. Wewe unapatikana ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Unanielewa?
Amen.
Ujue ya kwamba Yesu kwako sio tu mtu, sio tu nafsi, sio tu Mungu, bali Yesu kwako ni sehemu unayofanya nini?
Unayoishi.
Unayofanya nini? Yes. Jesus must be a place where you live. Yesu lazima awe sehemu unayofanya nini? Unayoishi. Hivi mnanielewa sasa?
Amen.
Kweli lazima ujue na utembee ukisema na ukiamini na kukiri ya kwamba naishi ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Unapoenda sokoni huko ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Unapoenda kutembelea rafiki yako huko ndani ya nani? Kwa hiyo okay, naomba unisikilize na hii utakuwa shahidi. Ni mara ngapi umetembea, umeenda mtaani, umeenda kwenye kazi, umeenda kwa rafiki, unafanya biashara, huko unacheza, huko unacheka, labda huko unaongea na watu barabarani. Ni mara ngapi umekuwa na conscious, dhamiri yako iko aware, dhamiri yako inatambua ya kwamba niko ndani ya Yesu? Ni mara ngapi dhamiri yako imetambua ya kwamba uko ndani ya Yesu? Ni mara ngapi? Sio, unanielewa? Okay, nataka unielewe vizuri. Hii itakusaidia. Unahitaji kuwa na ufahamu muda wote, sio kwa vipindi, kwa sababu kuna watu mnakumbuka kwamba nyie ni wa Yesu au mko ndani ya Yesu mkisikia wimbo wa Wakristo, mkisikia kwaya inapigwa ndio unakumbuka hivi na mimi ni Mkristo. Sio, unanielewa? Yaani kuna watu mnaishi mkiwa mmesahau kama nyie ni watu gani? Ni Wakristo. Ila mazingira ndio yanaanza kuwakumbusha. Ukisikia adhana wanasema Allahu Akbar, Waislamu hao, mimi ni Mkristo. Yaani adhana ya watu wengine inakukumbusha ya kwamba wewe sio nani? Wewe sio Muislamu, ila wewe ni nani? Hivi unanielewa?
Amen.
Hiki nacho kinawakwamisha Wakristo wengi, na ndio maana mnatembea tu hovyo kawaida. Yaani unatembea wewe na msukule hamna tofauti, sio? Unanielewa? Yaani ukikutana na mchawi anajua huyo alishakufa hata kabla hajauawa, kwa sababu sio kama unanielewa vizuri. Shida ya ufalme wa Mungu, kama hauko aware, kama haiko katika dhamiri yako, kama haitokaa kwenye akili yako ya kwamba mimi niko ndani ya Yesu, umeisha. Tunaelewana?
Amen.
Lazima ikae kwenye ufahamu, kwenye ubongo wako ya kwamba muda wote, yani hata ukijitafuna unatafuna jojo, unajua nimejitafuna ndani ya nani?
Ndani ya Yesu.
You get it?
Amen.
Ni mara ngapi umetembea ukiwa na hiyo awareness? Awareness kwa Kiswahili ni nini? Niko nashindwa kuitafsiri awareness. Eh? Ni mara ngapi umetembea ukiwa na huo ujuzi, ukiwa na huo ufahamu ya kwamba niko ndani ya Yesu? Kwa sababu kutembea tu ukiwa na ujuzi hiyo inatosha kubadilisha maisha yako. Sio, unanielewa? Hautobaki kuwa mtu wa kuongea vitu vya ovyo ovyo. Yaani ile kuwa unajitambua tu niko ndani, yaani nafsi yako inatembea huku inaimba I am in Christ, niko ndani ya Kristo, niko, yaani nafsi yako inatembea huku ikiwa inafahamu, ikiwa aware. Hivi umegundua ya kwamba mara nyingi sana umesahau ni wapi ulipo, eh? Umegundua hivyo? Yes. Yaani ukishatoka tu kanisani ukaingia kwenye bajaji ukaenda wapi tayari, yani wewe na ndani ya Yesu vimefanya nini? Na wakati wenzako walioko katika mfumo wa ulimwengu wanaohangaika na mifumo ya waganga na wachawi, sikiliza, hawana wanachokisahau. Tena akiwa ametoka kwa waganga, tena akiwa ni mchawi ndio kwanza yuko makini. Yani wale wote ambao mnakutana naye, iwe ni kwenye bajaji, iwe kwenye daladala, ana uwezo wa kuona huyu nyota yake imekaaje, je ni nzuri au sio? Kwa nini anaweza akajua na nyota nzuri? Kwa nini anaweza akajua na nyota ya biashara? Kwa nini anaweza akajua ya kwamba ya huyu ana mimba ya mtoto wa kiume, sasa na huyu mtoto atakuwa? Kwa nini? Kwa sababu yuko aware, yani mara zote yuko katika nini? Katika ule ulimwengu wake, hajauacha.
Amen.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Mtu anatembea muda wote anailinda irizi yake, yuko makini na irizi mahali ilipokaa, yani sio, unanielewa? Yaani kuhakikisha imekaa vizuri, haina bugdha. Sasa unafikiria mtu huyu anayetembea huku yuko anailinda irizi yake, hataki kusahau imekaa wapi, isije ikaguswa na mtu wala isije. Unafikiria anatembea katika kama unavyotembea wewe? No, mwenzako anatembea na awareness, anatembea akili yake iko kwenye mfumo, ila wewe unaishi kinachokukumbusha kwamba ni ndani ya Yesu. Wakati mko kwenye daladala, kwenye bodaboda au bajaji, ukiona kanisa unakumbuka kanisa ile ni kanisa, yaani jengo ndo linakukumbusha kwamba wewe ni nani? Ni Mkristo. Lakini pakikosekana na vialama alama vya Wakristo mahali, yaani wewe utaishi kama mtu mwingine wa kawaida tu, sio? Unanielewa? Wengine waga mpaka wanakumbushwa, unajua kama leo ni Jumapili, yaani ni Mkristo alafu yani kinachomkumbusha kama ni Jumapili, anaamka anasema, mbona leo nasikia kelele kelele za makanisa, hivi leo ni juma ngapi? Huyo ndio atakurupuka aende bafuni. Hivi kuna mtu anakuja kanisani hapo? Sio, unanielewa?
Amen.
Hana habari. Na ndio maana hata wengine Alhamisi huwa wanakumbuka ni ibada, siku imeisha. Ikishafika saa 12 ndio anakumbuka, ilikuwa Alhamisi, ilikuwa siku ya ibada. Sasa mpaka anashtuka namna hiyo, alikuwa wapi? Jiulize, huyo mtu anaishi kwenye mfumo, akili yake imejaa nini? Sio kama mko mnanielewa?
Amen.
Hivi vitu navizungumza ili kila mmoja awe anatazama jinsi ambavyo amekaa katika mfumo kwa staili gani. Wakristo wengi, sisemei hapa tu, maeneo mengi sana, hizi ibada za katikati mwa juma mpaka ashtuliwe na mtu mwingine, na waonaje aibu kushtuka, Ni ibada, leo ni ibada. Anashtuka kabisa, leo ni ibada. Okay. Sasa kilichomshtua maana yake nini? Huyo hayuko kwenye mfumo, yuko kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo mnapomwambia ibada mnakuwa mmemshtua, yaani ule mfumo uliomshikilia unashtuka, alafu inabidi aanze kujihamisha tena taratibu kuingia kwenye huu mfumo mlioko nyie, na anakuwa ni mgeni wa mfumo siku hadi siku. Hakuna siku ataujua mfumo wa Kristo au mfumo wa ufalme, haipo siku ataujua, kwa sababu kila kitu yeye ni wa kushtuka, hajui, haoni, si unanielewa? Na ndio maana sadaka hata za Wakristo pia zimekuwa za ovyo ovyo, kwa sababu hawaelewi mambo ya mfumo wa ufalme, hawaelewi faida ya kuwa aware na ufalme. Hata sadaka zimekuwa ni za kuchukua, yaani kahela kalikokaa ovyo ovyo ndani yako ndiko anachukua, kwa sababu kuna kipindi cha nini cha sadaka, anapitia hako hako, anakuja nako. Lakini walioko katika mfumo wa ulimwengu wanapokwenda kutoa sadaka zao, kwanza huwa wanahakikisha hawakosei aina ya sadaka inayohitajika. Sasa kama anataka asikosee aina ya sadaka inayohitajika, maana yake nini? Atakuwa na maandalizi ya kutosha juu ya nini? Juu ya ile sadaka au juu ya ile kafara. Unanielewa sasa? Ulishawahi kuona watu wakiwa wananunua kuku za kwenda kwa waganga? Wako makini. Atamkagua kuku mara sita kuhakikisha kwamba anakizi vigezo na nini na masharti. Hivi kwa mara ya mwisho umeona kuku kanisani lini? Eti kwa mara ya mwisho ni mwaka gani umeona kuku kanisani? Ukiwa wewe ni mdogo, kwa mara ya mwisho ni mama yako ndo anapeleka eti au bibi yako. Wakati tunakuwa sisi tulikuwa tunaziona sadaka, kuku zinaletwa, mbuzi zinaletwa kanisani. Lakini leo hiki kizazi cha sasa, kizazi cha .com, kizazi cha Facebook, Instagram na Twitter, WhatsApp, aje na kuku kanisani. Lakini cha ajabu hao hao ambao hawawezi kuleta kuku kanisani, wakizitumwa na waganga wanafanya nini? Wanapeleka tena kwa heshima na adabu zote. Bahati yenu siuzi kuku. Ningelikuwa naziuza alafu nikawa najua huyu amekuja kutafuta ya kwenda kwa mganga, bei mara sita. Na watalipa. Kama mnanielewa. Ninataka uelewe jinsi ya kufanya nini? Jinsi ya kuishi katika mfumo wa ufalme. Nimekueleza jambo la pili hapo, ni kwamba ni lazima uwe aware ni wapi ulipo. Yaani Yesu isibaki tu kuwa mtu unayemjua au Mungu unayemjua tu kwa ufahamu wa kawaida. No, Yesu iwe ni eneo unapofanya nini? Unapoishi. Iwe ni sehemu ambayo unafanya nini? Maandiko yamesema juu ya hao walio ndani ya Yesu. Maana yake ukasahau ya kwamba uko ndani ya Yesu, hukumu inafanya nini? Inakuhusu. Jambo ambalo lisingekuua njiani litafanya nini? Litakuua. Jambo ambalo lisingekuangamiza litafanya nini? Litakuangamiza. Kwa nini? Ni kwa sababu tu umetembea, hauko aware ya kwamba uko ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Si kama mko mnanielewa? Oh, labda unaweza ukaliona la kawaida, ni kitu kikubwa sana. Shika hii, itakusaidia muda wote wa maisha yako, iwe kwenye ufahamu wako wa akili zako timamu ya kwamba mimi niko ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu. Nikilala nalala ndani ya Yesu. Nikiamka nimeamka ndani ya Yesu. Na hii ndio sababu, kwa sababu mfumo wa ufalme watu wengi haujaingia katika ufahamu wao. Oh, listen. Mpaka leo bado ni shida kwa Wakristo walio wengi. Akiamka jambo la kwanza liwe kumshukuru Mungu au liwe kusema na Mungu. Si unaelewa? Basi usiombe. Tukisema kuomba kwenu itakuwa ni kazi kubwa. Basi hata ukiamka tu jambo lako la kwanza ile kusema oh, asante Yesu. Hebu angalia kila ukiamka asubuhi kitu cha kwanza kufanya unafanyaga nini? Very good. Unashika simu. The first. Ndio la kwanza. Yaani utajiuliza mfumo wa huyu mtu ni kitu gani? Bwana Yesu atusaidie. Cha kwanza anashika simu. Simu ndio jambo la kwanza. Alafu niambie mtu huyo Asiende kulima, na masika imeanza, ni msimu wa kulima mashamba. Nawaambia mtalima sana, kwa sababu wanachokiheshimu watu wa ulimwengu wa giza, nataka unisikilize, ni nini unachokifahamu juu ya wewe na ufalme wako. Hicho ndicho wanaheshimu. Hawaheshimu dini yako wala utambulisho wako kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni hivi hivi. Hawaheshimu kwa sababu kama ni Ukristo wanaojua hata kuliko wewe. Sasa wewe ambaye unaamka, cha kwanza ni simu yako ndio iko mkononi, yaani ndio jambo la kwanza yaani uko aware, yani the awareness of your mind, yaani ufahamu wako wa kwanza ni simu yako. Ufahamu, yani hakuna anayekumbuka kusema Bwana Yesu asante. Hakuna anayekumbuka kusema haleluya. Hakuna anayekumbuka kusema oh thank you Jesus. Sikiliza, inatakiwa hata unapoingia kitandani kwako kulala, yaani ile saa mwili wako unaisikia umeshikamana vizuri na kitanda. Unajua kuna wakati mwili unaweza ukakataa kitanda, eh? Alafu kuna saa ukiingia kitandani wewe mwenyewe unasema hivi, nilikawia wapi? Si unanielewa? Yaani ile saa mwili wako umekikubali kitanda unasema wow. Ile saa yani kule kujinyosha kwako kusema oh asante Bwana. Unanielewa? Kwa mara ya mwisho ulifanya hivyo lini? Yaani wewe unafikiria ile mwili wako kukubali kitanda ni ujanja wako, eh? Kwa sababu hata ukujua kama mwili wako utareact vile kitandani. Yaani kwanza, yani ule mwili kujisikia vizuri kitandani kwako ilikuwa ni surprise, hukujua. Sawa? Ni surprise. Hivi kwa nini usimshukuru hata Mungu kwa surprise wewe ya mwili kukubali nini? Kuna wenzako akiingia kitandani ule ubavu ameanza na maumivu debe sita. Akigeuka mgongo ndo haukubali kabisa. Akiweka tumbo ndo hata kupumua hawezi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mtu ajui alale kwa staili gani. Kila kona ni nini? Ni maumivu. Kila kona ni maumivu. Atalala staili gani? Ndio ile unakuta mtu amelala staili ambayo hujawahi kumkuta. Watu wengine mkikuta amelala staili za ajabu msishtuke, sio kwamba anawanga, mwili umegoma. Yaani mwili unatafuta angalau basi ni pozi gani litakubali. Sasa wewe ukifika mwili wote unakubali, unahisi wewe ni mjanja. No. Bwana Yesu asifiwe. Of course una haki ya kucheka, lakini nataka ingie kwenye ufahamu wako. The awareness. Niko wapi? Niko wapi? Nalala ndani. Sikia, yaani ukalala tu na ile awareness. Kusema oh asante Bwana, alafu wakati unanyoosha misuli yako kakakaka. Alafu kilichoko kwenye akili yako ni Yesu, ni ufalme wa Mungu. Sikiliza, hata usipoomba kwamba wachawi wote sitaki leo muange hapa, hata usipoomba, yaani wakija wataishia kukuangalia tu. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu umelala, ufahamu wako umejaa nini? Ufalme. Na wana wa ufalme hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao. Unanielewa? Kwa hiyo hata wanaokuja kukalia watu usiku hawaruhusiwi. Yaani wakikutazama hivi haukaliki. Kwa sababu hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika nani? Katika Kristo Yesu. Waende huko wakakalia waliohukumiwa. Wale waliolala hawana hata habari na Yesu, ila ni Wakristo. Hao mtakaliwa sana na mtaamshwa sana kwenda kulima. Na nimewaambia masika imeanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani wewe kisa umeshiba tu ka ugali kako na nini? Na nyamnyam. Unahisi umemaliza kila kitu. Ni kubeua tu. Unajua mtu waga ajuagi kama amevembewa mpaka afike kitandani vizuri. Ndio utagundua hivi kumbe nimevembewa. Tumbo linaanza kukataa mapozi. Ulikulaje? Yaani hata wakati unakula hukuwa aware, yani Yaani umekula bila hata utambuzi. Kwa sababu ungekula wakati una utambuzi wa ufalme. Akili yako imejaa mfumo wa utambuzi wa kifalme. Oh, asante. Yaani unamimina matonge huko anayeshukuriwa ni Mungu. Ndio maana mijitu mingine hata ukiambia tuombe kabla ya kula unaona unawakawiza tu, ni kama unaona. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa. Aha. Nimekueleza uwe cha kwanza, uwe aware ya kwamba hukumu iko. Na wewe hiyo hukumu haiko juu yako. Ufahamu hivyo. Ujue ya kwamba uko ndani ya nani? Ya Yesu, jambo la pili. Na ujue ya kwamba kuwa ndani ya Yesu maana yake Yesu ni eneo unafanya nini? Unaishi. Yaani ndani ya Yesu ndio mahali unafanyia kila kitu, unanielewa? Nilishoeleza wenzetu Waislamu, anapoenda chooni, iwe ni kuoga, iwe ni kujisaidia, iwe ni haja ndogo, haja kubwa, yaani hata kabla hajaingia anafanya nini?
Anasoma dua.
Anasoma dua. Lazima aseme dua pale. Kwa nini? Ndani ya ufahamu wake kuna awareness, kuna utambuzi ya kwamba huku chooni kuna mapepo wachafu. Lakini Mkristo gani anajua hivyo? Mkristo gani anajua? Nafuata rekodi zako vizuri. Tafuta statistics zako zitakueleza. Tazama idadi ya watu waliokufa, waliofia chooni kati ya Wakristo na ambao hawajaamini ni wepi wamefia chooni kwa wingi. Utagundua Wakristo ndio wengi. Na naelewa? Fuatilia, utaona. Wanaoongoza kwa kuanguka chooni kati ya Wakristo na wasioamini ni wepi? Utagundua Wakristo ndio wanaongoza kwa kuanguka wapi? Chooni. Kwa nini? Wanaishi tu hovyo. They are not aware. Wenzenu ile tu awareness, ile kuwa na utambuzi tu inawasaidia hata kuwa makini kule wanakoingia. Lakini wewe hata huna utambuzi. Guys. Halafu eti mnataka muone ufalme wa Mungu vizuri katika nguvu yake halisi, na kati hata utambuzi wenyewe haunao. Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa sababu ya kukosa utambuzi wa vitu vingi katika ufalme, ndio maana saa yanaposikika matendo makubwa ya Mungu vinakuwa ni vitu vikubwa vinavyopita fahamu za Wakristo kuelewa, mpaka wanabaki kusema hao wote watu wa kuzimu tu, hao wote ni watu wa Freemason, hao wote. Wakristo ni sawa, mna haki ya kusema hivyo. Kwa sababu gani? Akili zenu hazina utambuzi, hazimjui hata huyo Mungu mnayesema mnamwamini, hazimjui hata huyo Yesu mnayesema mnamwamini. Bwana Yesu atusaidie. Ni shauku yangu kanisa siku moja litamtazama Yesu kama wanafunzi wa Yesu alivyomtazama Yesu. Huwa ninawaambia hapa na kuwafundisha kwamba siku moja wanafunzi wa Yesu walimwendea Bwana Yesu akamwambia, Bwana, utufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Nikauliza, ni nini kilichowasukuma mpaka watamani kuomba kama vile Yesu alivyokuwa anaomba? Ni nini? Kwa sababu msije mkasahau ya kwamba wale wanafunzi wote 12 wote wametoka kwenye dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo kama ni kusali, wanajua wanasali mara 5 kwa kutwa, sio? Unanielewa? Lakini walifika mahali wakagundua mfumo wao wa kusali na mfumo wa kusali kwa Yesu ni nini? Wanaona maombi ya Yesu yamejaa nini? Yamejaa matokeo.
Amen.
Ni tofauti na maombi ambayo wamekuwa wakiomba wao mchana na usiku.
Amen.
Sio, unanielewa?
Amen.
Labda umekuwa mlokole miaka mingi, lakini hebu angalia hivi maombi yako yana matokeo kama yalivyokuwa maombi ya Yesu? Kwa nini hayana? Yaani mnafikiria muda Yesu alipokuwa anaishi duniani, yaani kuna siku alisahau kama yuko ndani ya ufalme?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hivi kuna siku alisahau ya kwamba kwa sababu ameshiba mikate isiyotiwa chachu basi anaishi zake tu kiasarasa? Yaani unahisi kuna siku Yesu alishiba mikate akatembea tu, yuko anabeua njia nzima wala hajui?
Sijui kama mnaelewa. My Lord, my God. Yeah. Sikia, ukayashika haya ninayokuambia, utaona jinsi ambavyo maisha yako yatabadilika. Umesikia nimezungumzia habari za matendo mema hapa? No. I talk about life. Naongelea kuhusu maisha ndani ya mfumo wa ufalme. Mfumo wa ufalme, mfumo wa Mungu, mfumo wa Kristo katika maisha yako. Unahitaji sana ufahamu wako. Unahitaji sana akili yako kupokea vitu na kuvitendea kazi. Na ndio maana maandiko yanasema, yani anasema walio wana wa Mungu au wale wanaomtii Mungu sio wale wanaolisikia neno, sio wale walio wasikiaji wa neno walio warithi wa wokovu, bali ni walio watendaji wa nini? Wa neno. Kwa nini? Kwa sababu mtendaji wa neno ni mtu anayeishi na awareness na utambuzi.
Amen.
Ana utambuzi, amelisikia jambo katika neno la Mungu, amelishika katika utambuzi na anahitaji kuliona. Atalitafuta mpaka atakapoliona. Sasa ogopa maisha ya mtu huyo, hakuna mchawi anaweza akayaona, kwa sababu maandiko yanasema uzima wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini je, una utambuzi huo? Kama ndio hivyo, yani natakiwa wachawi wakienda kwenye rada zao usionekane. Kwa nini? Kwa sababu uzima wako umefichwa. Si unanielewa sasa? Umefichwa. Kwa hiyo anayechukua nyayo zako za miguu anajisumbua. Ataenda kwenye kipimo atakuta zile nyayo ni kama soko mtu tu amekanyaga. Kama unanielewa. Atajiuliza huyu ni soko mtu ni mwanadamu? Wewe umejua umechukua. Kama unanielewa sasa. Anayekata sehemu ya anayeiba chupi yako amejisumbua. Atakuta ni chupi ya bibi kizee mmoja aliishi miaka mingi. Atashangaa, ala, si binti tu imechukua kicheki hivi kwenye rada, kuna bibi kizee hata hamjui alimuona wapi. Sio kama unaelewa. Hallelujah. Okay. Nimekufundisha mambo mawili. Tunaendelea na somo hilo. Tunaelewana sasa? Tunaendelea na somo hilo. Lengo langu, ninataka Ukristo usibaki kuwa dini kwako. Ukristo iwe ni maisha yanayokusaidia. Siku mtakapoelewa na kuanza kuishi hivi, Yesu atakuja haraka sana. Sababu anasubiria wote tutembee katika nini? Ufahamu, utimilifu wa imani, ujuzi. Maandiko yanasema tumjue sana mwana wa Mungu. Sasa na haya ndio mambo ambayo ukianza kuyashika na kuyafanyia kazi, na nataka kila mmoja ajipe zoezi mwenyewe aone, toka tutakapomaliza ibada hapa mpaka anafika nyumbani, atakuwa anajua kama yuko ndani ya Yesu, ama atakumbuka yuko ndani ya Yesu baada ya kufika nyumbani, akumbuka, hey, tumetoka kanisani, mchungaji yule alifundisha hivi. Utaona yani kuna watu wakitoka tu hapo watasahau. Watasahau. Na hilo liwe zoezi lako mpaka tunakutana hapa Jumapili. Sikia, usipoyafanyia hayo, utakapolianza hilo zoezi la kutengeneza ufahamu, utambuzi ya kwamba niko ndani ya Yesu, niko ndani ya Yesu, yaani mpaka mwili wako wenyewe utakapoanza kuwa unaimba niko ndani ya Yesu, mwili wenyewe, sikiliza, mapepo yatakuwa yanakupisha. Kwa sababu gani? Yako mengi, yako uchi tu huko, mapepo yako uchi tu huko mtaani, yanatafuta miili ya vae. Unanielewa sawa sawa? Na ndio maana yataingia hata 80 hata 90 kwa mtu huyu mmoja, kwa sababu yako tu uchi huko. Nasema mchungaji, unaongea nini? Nitakueleza Jumapili. Nitakueleza. Yanatafuta miili ya kukaa. Nyie hamjui kama hii miili ni vazi. Hii miili maandiko yameita hema. Hii ni hema. Ndio maana roho yako imewekwa ndani ya hema hili. Hili ni hema linaloharibika, alafu liko hema lisilofanya nini?
Lisiloharibika. Maana yake ni kwamba ukitoka ndani ya hili hema unatakiwa uvikwe hema lingine. Usipovikwa maana yake uko nini? Uko uchi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mapepo hayana hema. Oh. Sasa mtaelewa kwa nini huwa yanapambana sana kuhakikisha anapata miili ya kufanya nini? Ya kukaa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sasa jioni ya leo nitahitaji maombi yako yawe ya mtu aliyebeba mfumo wa kifalme. Sasa usiombe maombi ambayo hayana matokeo. Na jinsi ya kutembea kwenye mfumo ni kushika haya niliyokufundisha jioni ya leo. Hapo ulipo unaanza kuiambia nafsi yako uko ndani ya Yesu. Na ndio maana utagundua sasa, nikiwa niko na mwabudu Mungu, namwambia Mungu wastahili, namwambia Mungu wewe ni mkuu, namwambia Mungu wewe ndiye unaweza yote. Sikiliza, namwambia katika mfumo. You get it? Na ndio maana kila ninapoabudu mimi wasiabudu kawaida. Kwa nini? Sababu sifanyi tu kwa sababu ni kuimba. Sifanyi tu kwa sababu ni kuomba. Naona mimi naifanya kutokea kwenye mfumo. Unanielewa sasa? Na ni lazima uone matokeo ya maombi yangu. Yaani nikaanza tu kuomba lazima uone matokeo ya maombi yangu. Why? Kwa sababu naifanya ndani ya mfumo, yaani kanuni ya mfumo nimeishika. Oh my Lord, my